Inna an-nasa qad ikhtalafu fil Iraqi fadaa lin-nasi kitaban tajma'uhum alayhi. Watu wamekhtalifiana sana Iraki, wanazuoni wamekuwa wengi, akhwali zimekuwa nyingi, mujtahidina wengi, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Sasa watu wamechanganyikiwa. Wewe Malik kwa kuwa ni mwanazuoni unakubalika, wengetayarisha kitabu watu wakifuata kitabu hicho, ili watu wote wanafuata kauli ya mtu mmoja tu ambaye ni Malik. Lakini angalia busara yake Imamu Malik rahmatullah alayhi, ambaye sana hapa Sheikh Twaha bin Suleiman Bani jazahullahu khair kamzungumzia vya kutosha, japo muda ulikuwa ni mfupi, lakini Malik kafanya kazi kubwa kutuwekea kitabu hiki Al-Muwatta. Lakini pamoja na hivyo akamwambia kwamba hivyo alivyotaka yeye Abu Jaafar Mansuri haiwezekani. Akamwambia, ya amira mu'minin, ma yanbaghi ya amira mu'minin an nahmila an-nas ala qawli rajulin wahidin yusibu wa yukhti'u. Haiwezekani watu wote wakusanye, yani mimi ndiwe msemaji kwa niaba ya wanazuoni wote, kitu hakiwezekani. Kisha akaendelea kusema, inna an-nasa qad jama'u wa tala'u ala ashya'a lam nattali alaiha. Watu bwana wameendelea bwana, wamekusanya mambo mengi, wanajua mambo mengine hata sisi hatuyajua. Huyu ni Malik, tulioambiwa yufta wa Malikun fil Madina. Tawadhu aliyokuwa nayo Imam Malik, kakataa kufanya kauli yake, kufanywa kauli yake ndio kauli ya pekee kufuatwa na watu. Malik bin Anas rahmatullah alayhi. Hivyo fiqh iliendelea kwa utaratibu mzuri, tunayazungumzia kwa mukhtasari. Kikaja mpaka kipindi cha mwaka 195 Alimamu Shafi'i rahmatullah alayhi akatunga kitabu chake Ar-Risala kama alivyoeleza Sheikh Muharram Mziwanda. Akatunga kitabu ambacho kitabu hicho kimekuwa ni mwongozo mkubwa kwetu sisi mpaka leo. Somo la usuli fiqh ambao wenyewe waliotakhasasi wapo hapa wanajua umuhimu wa kitabu Risala na umuhimu wa somo la usuli fiqh katika fiqh. Iliendelea hali nzuri sana ya fiqh, ikazidi kushamiri fiqh, ikazidi kuangaza. Lakini mwisho mwisho karibu ya karne ya mwanzo mwanzo wa karne ya sita walizuka baadhi ya watu baada ya mgongano kurudi vile vile, wakasema hii jitihada kuachwa wazi imekuwa kila mmoja anaifanya yeye mujtahidi, wengine hawana uwezo wa kujitahidi, wanasema yao. Kwa hiyo tungekubaliana ufungwe huu mlango. Na hii tunaambiwa hasa wanahusika sana na kauli hii au mapendekezo haya ni mwanazuoni katika fiqh ya Kishafii rahmatullah alayhi. Lakini hayo hakubalika kwa watu wote, haikubalika kwa watu wote, ni wachache tuliokubali. Jitihada ikaendelea hivyo hivyo mpaka leo, mambo yanakwenda vizuri alhamdulillah. Tatizo katika karne za hivi karibuni, ima karne yetu hii au karne ya nyuma kabla ya sisi, walipoanza watu kutawasa katika kutunga vitabu vya fiqhi, wengine wakatunga vitabu ambavyo kwamba vinakusanya madhahib pamoja yote, kama vile Abdurrahman al-Jaziri katika Fiqh al-Madhahib al-Arba au Ibn Rushdi. Ikawa sasa zinakusanywa fiqhi pamoja zote za madhahib yote manne na akwali za watu wengine, ikapewa jina na zikapatikana pia jamiati ambazo wafundisha somo maalumu linaloitwa al-fiqh al-muqaran, au kwa jina jingine wanasema fiqhu sunna, lakini lengo lile lile sunna, isipokuwa tu kuna mtindo tofauti na ule uliotangulia ya watu kujihusisha na kitabu maalum cha fiqh moja. Haya mambo yameendelea vizuri, lakini ndani yake kupatikana watu kila mmoja aka mawazo yake mengine. Kuna baadhi ya watu ambao akili zao hazikuwafikiri mbali sana, walifikiri wao ikhtilafu hii ya wanazuoni ni kwamba wanazuoni wamefanya kusudi kwa nia nzuri ili watusaidie sisi, wakaweka masaili wengine mepesi, wengine wakaweka masaili kwao ikawa magumu. Wakadhani watu kwamba hii fiqhi kwa wema wao wanazuoni kwa nia nzuri tu wakatuwekea fiqhi ili tuchague, maana wengine katika madhhabi yao si lazima, si sharti walii katika ndoa, kwa hiyo anaweza kumwoa binti ya mtu bila walii. Wengine wakaona kwamba haya masharti yaliyowekwa ya kwamba wakfu hauuzwi, wakatumia baadhi pengele, mimi naweza kauza wakfu kwa sababu kuna kauli. Alidhani kwamba haya mambo yamewekwa ili kila mtu awe huru kutumia fikra yake katika fiqhi, na wengine wakazidi kufanya hivyo. Lakini kwa hakika hawa wanazuoni hakuwa na malengo hayo. Hizi ni jitihada zimepelekea kuwa hivyo. Baadhi yao ikawa kauli zao zina wepesi na baadhi yao kauli zao zikaonekana zina tashdidi na mambo kadhalika. Hawa ni kundi la watu. Wengine wakatokea baada ya kusoma fiqh muqaran au huyu fiqh sunna, wakawa ni watu wazuri, wakasoma madhahibu yote na kuwa na tarjihi, wakatumia zile taratibu kanuni zilizowekwa katika kurajihi masala, si kiholela kama walivyodhani watu wengine. Hawa walikuwa ni watu wazuri. Wakaja watu wengine wakatuvuruga zaidi, wakatuvuruga sana tunavyoona sisi, wale watu ambao kwamba walikuwa ni wakali sana, wakawa sasa imepelekea mpaka jitihada yao kudharau watu waliotangulia kabla yetu sisi. Wamedharau hata masahaba wengine, wamedharau katika salaf, kama waliokwenda wakasema kwamba adhana ya kwanza katika juma hii, adhana ya kwanza katika juma haitakikani, haina muhimu. Kama amekataa adhana ya kwanza katika juma, la basi ingekuwa amekataa, lakini tu wanafanya kwamba Amiri Mu'minin Uthman bin Affan kaleta bid'a, kafanya bid'a. Hili ndio kosa kubwa sana ambalo sisi tunalipinga. Kama wamekubaliana adhana ya kwanza katika juma, haya kwa bi'a wa nihmat, hukubali basi, lakini kuna kumtuhumu sahaba bwana Mtume swalla salam ambaye ni katika khulafa rashidun, watu ambao wengine walimuunga mkono ambao nubasharuna bil janna, ukawatuhumu kwamba wao wamekubaliana wote kufanya bid'a. Haya hakika ni hatari kubwa sana watuhumu watu wakubwa kama hivi, na hizi kauli zipo. Na jambo la kustajabisha mpaka leo wako baadhi ya mujtahidun katika vitabu vyao tunavyosoma, katika hoja zao, wala si hoja za kisunna, anatoa dalili kwamba hapo zamani wakati huo Sayyidina Uthman bin Affan radhiallahu anhu alipoweka adhana ya kwanza katika swala ya Juma, ilikuwa watu wengi na ilikuwa hakuna maspika. Leo kuna spika, kuna maredio na hii mambo yote yanajulikana. Yani tuondoe sisi jitihada aliyoifanya Amir Mu'minin Uthman bin Affan, badala yake tuthibitishe jitihada yake mtu ambaye si katika salafi wala si katika hao khulafa rashidun. Baadaye pia yakaja masala ya mvutano katika salatu tarawih, wakaonekana kwamba wale waliozidisha salatu tarawih wale murtakibuna albid'a, wakati masala yenyewe khilafu iliyopo, unavyojua sisi khilafu katika afdhalia, khilafu fil afdhalia, katika ubora. Iliyo bora nini? Kuswali tarawih rakaa 8 au kuongeza kama alivyofanya Amir Mu'minin Uthman Umar bin Khattab radhiyallahu anhu basi. Lakini hakuna katika salafi tulipokea kwake sisi, katika salafi aliwahi kusema nafsi ya ziada ni bid'a, hatujapata kusikia katika salafi. Sasa ukifanya hivyo utakuwa sasa na mtuhumu Amir Mu'minin Umar bin Khattab na waliokuja nyuma katika makhalifa na wanaokubaliana na wao katika wanazuoni na hawa madhahibu wanazuoni wetu wanne, kwamba wote hawa wamekubaliana na kitu ambacho katika bid'a. Maana Imamu Shafi'i rahmatullah alayhi na Ahmad hawa wamekubali, hata Abu Hanifa wamekubali ziada hii. Ama Imamu Malik enda mbali zaidi. Sasa tukisema hao ni murtakibuna albid'a, itakuwa sasa bid'a ina thamani kubwa sana, kwa sababu ifanywa na watu watukufu, watu ambao wengine ubasharuna biljanna. Sasa huku wanabashiriwa pepo na huku nawe wanambashiria moto. Masala kama haya yatakiwa wanazuoni wawe makini sana wanapozungumzia, kuogopa watu wakubwa kama hawa masahaba bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na hawa na salafi wetu tunaotegemea. Nazungumza haraka haraka tu kwa kutaka kuwazundua watu kwamba sisi lengo letu kubwa ni kwamba tuwe makini sana katika akwali hizi zinazokuwa zinagongana, na tuache mivutano ambayo haina lazima. Na vile vile si kuogopa bid'a peke yake, vile vile tuogope tanattu'i. Halaka almutanatti'una, halaka almutanatti'una. Itafute tanattu ina ubaya gani? Ukiwa unaogopa bid'a na vile vile ogope tanattu, maana kumnasibisha mtu katika bid'a wakati masala yenyewe hayo hajafikia kiwango cha kufanywa mtu kuwa murtabul bid'a ni katika tanattu. Hicho kitu sisi tunaona si katika maslahi ya fiqh. Sisi tunakubali kwamba kuna taklid na jitihada, mpaka leo tunakubali jitihada zipo, Lakini nataka taklidi naye iwe na mipaka, isiwe taklidi la ama, sababu mimi naweza kuwa ni mukalidi. Sasa hivi ukinionyesha barabara kwenda Bagamoyo, kesho ukinionyesha barabara nyingine nitajua hii barabara ulinipitia mara kwanza sio, ulinipitisha mara kwanza sio. Lakini kipofu hawezi kujua. Kwa hiyo iwe pana tofauti baina muqallid ambaye ni ama na muqallid ambaye ni basir. Mtu anakuwa muqallid katika fiqh, lakini anakwenda kukhalifu, anaingilia masala makubwa kwa kutaasab na dhehebu na madhhabi yake tu. Nakumbuka siku moja alitokea tukio la mwenzangu mmoja alikuwa anasoma naye, tukaenda tukaswali salatu subhi Masjid Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yule mwenzangu yeye ametaasab na kwamba lazima asome kunuti katika salatu subhi, na kule madhhabu inafuata kauli iliyo na nguvu ya madhhabu ya Ahmad bin Hanbal, hakuna kunuti katika salatu subhi. Alipofika pale na wale katika itidali kidogo wanarefusha ile dua sanaa pale, basi yeye akaenda baada wale kufika sami Allahu liman hamida, wanatoa fursa kidogo ya sanaa, yeye aka haraka haraka akaibia pale, Allahumma hadina fi hadith, Allah haraka haraka, kisha akatoka, wanifanya mjinga, walazimisha madhehebu yao. Mimi fuata madhehebu yangu bwana, siwezi kuacha kunuti. Hai taasub hakika haifai, haifai taasub kama hii. Madhali wewe ushakuwa ni maamuma, imamu wako ni yule yule tu. Huwezi kuwa na maimamu wawili katika swala moja. Imamu mmoja yuko ndani, imamu mwingine yuko nje. Hayo sio hao tu wanaokataa, wanaokuwa lazima walazimisha kunuti. Hata hao wanaokataa kunuti pia. Unakuwa unakuta msikiti watu na kunuti, unataka kuleta mizozo na hivi, wenyewe wana madhehebu yao wanafuata. Haya mambo hayakuwakota hawa, wameyakuta kutokana na mivutano na ikhtilafu za wanazuoni waliotangulia katika salaf. Tunaambiwa sisi Alimamu Shafii rahmatullahi alayhi mwenyewe ambaye kama ndio mwenye kunuti, naye alipofika Iraki aliwahi kuswali akaacha kunuti kwa heshima ya kumheshimu Abu Hanifa rahmatullahi alayhi. Tunaambiwa Abu Yusuf huyu aliotajwa hapa na alimtaja aliyozungumziwa na aliyomzungumzia Abu Hanifa ni Sheikh Ali ndio Abu Yusuf ambaye ni mwanafunzi mkubwa katika wanafunzi wa nani wa Imamu Abu Hanifa rahmatullahi alayhi, alipokuja ziara au wakati wa hija kuzuru, akamkuta Ar-Rashid Harun Rashid anaswalisha, naye akaswali. Akaulizwa, mbona umemfuata huyu? Akaumikwa, akapigwa chuku, wala kwenda kutawadha tena. Kwa madhehebu yako wewe ilikuwa akatawadhi, mbona umemfuata? Akasema hapana, huyu kamfuata Maliki, huyu fatwa zake anachukua kwa maana mimi siwezi kumkhalifu Malik. Malik si mtu mchezo. Si yeye tu, Al-Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullah alayhim jamia, naye vile vile akaulizwa nini hukumu ya mtu mwenye kutokwa na damu ya pua ruaf, au akaumikwa kupigwa chuku, kisha baadaye astawadha kana kaswalisha, utamkhalifu? Sema siwezi kumkhalifu mimi bwana, siwezi kumkhalifu Said al-Musayyab wala siwezi kumkhalifu Malik. Sasa wewe vipi unakuja unakuta watu hawana kunuti katika swala yao, wewe unataka ukunuti uibie ibie ujifanye mjanja. Sitaki kuyafafanua sana kwa sababu kuna wenzangu hapa mtu nyewe za kuwa namjua, na mimi sikusudi kupiga masabua. Na sasa hatuwezi kwenda hivyo, tuheshimu madhahibu ya watu na tuheshimu vile vile taratibu za watu. Pia hiyo ni taasub tunaikataa katika watu ambao kwamba mukallidini, na watu ambao kwamba nao ni mujtahidina, nao vile vile una taasub. Hii taasub ni khatiri sana na ndio inagombanisha watu. Yeye ni mujtahidi lakini baadaye anakuwa ni mutaasib kwa rai yake. Anafika anajitahidi mwenyewe, barahu barakallahu fihi, kisha baadaye akaona hiyo kauli ndio kwake sawa katika jitihada yake, lakini kwa bahati kumbe kauli ile imekhalifu jamhuri bwana. Kuna jamhuri na kuna jamaahiru umma. Jamhuri sisi tulivyozoea katika fiqh ni kwamba kauli ikiwa wamekubaliana wote aima wanne hawa tuliowataja, hiyo naambiwa kauli jamhuri. Na hii tunaheshimu sana sisi kwa sababu si rahisi kupata kauli jamhuri ikawa ndani yake hamna mtu katika salafi, sio rahisi. Kadhalika wanasema ikiwa watatu kwa upande mmoja, mmoja yuko upande mmoja, hawa watatu ndio wanaambiwa kauli jamhuri. Na islahi ni kuja nyuma.
Huwezi kusema kwamba Imamu Ahmad amekhalif jamhuri, kwa sababu wakati huo istilahi hiyo haijaanza. Tunazungumzia leo baada ya watu kuwa na uwezo wa kurudia madhahibu yote, alafu wewe katika jitihada yako ukawa ile rai yako imegongana na ile rai ya jamhuri. Wakati mwingine sema jamaahiru, yani kwa sasa wameingia waliomo wanne na zaidi wakaongezeka kundi kubwa, wewe ukajitahidi ukaenda kinyume. Naona kwa mfano kuna katika fatwa za sasa baadhi ya wanazuoni, na pia nimeona kijana mmoja katika madaktari sasa hivi, daktari akaenda akazungumzia habari ya hija, kisha akazungumzia habari ya tawafu. Tawafu akasema kwamba tawafu kutawadha sio wajibu, si sharti katika, unaona, angalau angesema mustahabu kama ilivyo madhehebu mengine, lakini akasema si wajibu, wakati kauli jamhuri inagongana yeye ilivyo. Kwa hiyo tuwe makini sana zinapokwenda kauli zinapogongana kama hivi, na hasa katika kauli yako. Na ukimuuliza nakwambia hadha rai. Sasa wewe rai yako sisi hatupingi, wewe ni mujtahidi, barakallahu fika wa fi raika, hatupingi, lakini mbona unaitangaza? Unatangaza rai yako, unaandika, unatangaza, unatoa fatawa, watu unakuja unasoma. Sasa makundi mangapi, madhahibu yatakuwa mangapi? Haya madhahibu manne tuliyopewa aliyotukaachiwa neema imekuwa ni mengi, ya hayo yatakayoongezeka zaidi. Kwa hiyo kwa maana kwamba sisi ambao leo tunafuata rai za watu na wengine mujtahidina wanaweza kujua kutumia, tuwe makini sana katika kurajih akwali za wanazuoni. Vinginevyo tutawagawa watu, tutakuwa tunawayumbisha watu. Kama kauli yako wewe tumie wewe peke yako, lakini usiwe nawe una madhehebu yako na watu nao wanahitaji wakufuate. Sisi tunasema kauli jamhuri, wanazuoni tangulia nyuma, mbona wametumia kauli? Imamu Shafi katumia jamhuri kwa ni hoja. Imamu Shafi katumia jamhuri kwa ni hoja. Ibn Qudama katumia jamhuri kwa ni hoja. Urudia sana masaili kuhusu jamhuri, utaona sehemu nyingi watu wanaheshimu kauli jamhuri, si kiholela tu. Wakajitokeza wengine wakawa na majasiri wakapinga kauli jamhuri, kupati dhambi, lakini matokeo yake ni kutuachia tabu sisi ya kuwa sasa mji mmoja kuna akwali 11 au zaidi ya 11. Kuna kaida tumeachiwa hatuzitumii. Kaida mara nyingi nasema talaqat al-umma bilqabul, talaqat al-umma bilqabul, wanakubali hata wakati mwingine wanaikuta hadithi ni dhaifu, lakini sasa hadithi hiyo ilikuwa ikitumiwa na jamhuri ulama, kundi la watu sema ndio hadithi dhaifu, lakini talaqat al-umma bilqabul. Na ndio mzozo uliotokea baina Sheikh Suleiman, Sheikh Ismail Ansari rahmatullahi na Sheikh Al-Albani katika kuikataa hadithi ile aliyokuwa alitegemea kuhusu 20 raka ya Amir Mu'minin Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Hii pia ni kaida tunaiacha. Vile vile kuna kaida inapotokea masala ikiwa mvutano mkubwa, tunaambiwa, tunaona katika fiqh al-akhdhu bil ahwat mustahabun khuruja min al-khilaf. Wakati mwingine tunavutana sisi masala ya ishi, wakati kuna kanuni wanazotumia watu wa fiqh, al-akhdhu bil ahwat mustahabun khuruja min al-khilaf. Huyu anasema kama haya tulizungumzia habari ya tawafu, kama wewe unasema kwamba tawafu sio sharti, lakini mwingine anasema ni sharti, lakini al-akhdhu bil ahwati khuruja min al-khilaf, waambie watu wafanye tawafu wakiwa na udhu, usitoe fatwa yako ukaacha wengine wanashaka katika ibada zao. Kwa hiyo sisi tunasisitiza kwamba kanuni zilizotumiwa zitumike kama hizo sema. Pia wanazuoni wana mara nyingi katika fiqh na katika vitabu vya sunna watasema masala akitokea mtu mmoja kajitahidi akaona hadithi akajaribu kuitumia akatumia akili yake akamwambia haikubaliki, lam yakul bihi ahadun, ona mfunga mlango, lam yakul bihi ahad. Mifano iko mingi tu, lakini wakati hautoshelezi. Kuna watu vile vile wakishaona hadithi dhaifu tu basi anaitupilia mbali, haangalii hadithi dhaifu hiyo ina daraja gani. Na alikuwa jamhuri ulama kama alivyoeleza katika Nukhbatul Fikr kwamba hadithi ikiwa ni dhaifu tunaangalia kuna masharti yake fulani inafaa kutumika katika fadhail amali. Wakati mwingine hadithi dhaifu, lakini kwanza uangalie vile vile iko peke yake, kuna mutabi bana, kuna mutaba katika mustalahi. Fanya mutaba uangalie hadithi ile iko peke yake, inaweza ikawa na wenziwe ikawa yukawi baadhi baadhi. Leo tunaona sisi masala ambayo imethibiti kwa hadithi dhaifu, lakini yukawi baadhi anaachwa, wanakuambia hii hadithi dhaifu.
Hizi na baadhi tu ambazo nitaka kuzizindua, na ndio lengo kubwa la kalima yangu hii, kutaka kuwazindua watu kwamba yanapotokea masaili yenye utata kama hivi na ikhtilafu, tuache kuzozana, turudi katika kaida, turudi katika kanuni ambazo wanazitumia watu wa fiqhi na wengine ambao wanazijua zaidi, kwa sababu wao ni mutakhasisina katika somo la usuli fiqhi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa sallallahu ala nabii Muhammad wa alihi wasallam. Assalamu alaykum.